Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Jackson Mauko wa Kisarawe, Simba timu piga Namungo bao 3. Simba wanakwenda sasa huko na kwa kule Konde Boy anaruka mtama huko, naambia nini nini. Na mpira umekwisha. La haula wala kata. Mpira umekwisha. Simba ni mabingwa wa kombe hili la shirikisho kwa kuifunga timu hii ya Namungo mabao 2-1. Wachezaji wawili wa timu ya Namungo wanamfuata pale mwamuzi kuongea mawili matatu, anambia vipi wewe? Sasa muda wote huu ulikuwepo kusawazisha, lakini naona kama vile haoni sababu tu. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John. Pambano hili la Azam Federation Sports Cup ambalo ni pambano la tano baada ya kurejea mwaka 2015 2016, na limeendelea mpaka sasa bila kusimama ama bila kuhairishwa, na Simba akiwa ni kwa mara ya pili sasa anafanikiwa kuchukua ubingwa huu baada ya kufanya vile 2016 2017 pale Jamhuri Stadium mjini Dodoma akiwafunga bao 2-1 kama jinsi ambavyo amefanya leo kwa Namungo. Kocha wa wakati ule Joseph Omog, wafungaji wa mabao ya wakati ule Frederick Blagnon alikuwa anatoka Afrika Magharibi, na bao la pili akifunga Shiza Ramadhani Kichuya kwa penalty, na bao la mbao moja lilifungwa na Ndaki Robert ama Robert Ndaki ambaye kwa sasa ameteremka rasmi daraja jana kutoka Premier League anakwenda daraja la kwanza First Division League, mwanzilishi wa mbao, na mpaka jana ameteremka nayo. Kwa ujumla ilikuwa ni pambano zuri, tumesema mengi toka awali. Uhudhuriaji wa watazamaji ni wa kiwango cha juu mno. Tathmini kama itafanywa, basi TFF nafikiri wanaweza, kama ni shani ama kama ni zawadi, basi wamefanya kazi ya ziada watu wa Sumbawanga hapa kwa kuhakikisha wanaitikia vema heshima hii ya kupewa fainali ya tano ya kombe la Azam, na wamekuja kwa wingi na mipango yote kwa ujumla wake, tangia kwenye usimamizi, uuzaji wa tiketi.